Shughuli za kijamii tulishaanza toka majuzi kutokana na kalenda ya taifa. Tulianza kwa kufanya usafi kwenye dispensari yetu, lakini pia tukanywa supu siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni jana, na leo ndo tuko kwenye siku yetu kabisa ya maadhimisho ya siku ya mwananchi. Kwa hiyo katika siku ya leo, kwanza leo tuna kusudi, makusudio ni kwamba tunafurahia uzuri wa timu yetu iliyofanya, kwa sababu timu yetu imefanya mengi. Kwa hiyo tumeungana na tuungane na timu yetu kitaifa ili tuweze kuadhimisha siku yetu ya mwananchi. Na lengo mahususi ni kwamba ni utambulisho hasa, tunataka tuone utambulisho wa kikosi chetu cha Yanga na benchi la ufundi. Lakini malengo makubwa mengine ni kwamba sisi kama wa mashabiki wa kata ya Ughandi tunakusudia baada ya sherehe hii basi, kwa sababu hatuna tawi la wanachama, tuweze kufungua tawi la wanachama, kwa sababu tukiwa wanachama tutakuwa wanachama ambao tunachangia timu yetu kimapato.
Athmani Humbe ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya mwananchi kata ya Ughandi. Kwa hili swala ambalo tayari umeniuliza ni kwamba sisi kama Yanga tumetoa kama elimu ili wajifunze na wananchi wa kawaida, sio kusubiri matamasha tu. Watu wanaohitaji msaada wa kwetu wa Tanzania sio wanayanga tu, ni wananchi wote wenye maisha magumu ama mazingira magumu. Kwa hiyo haipendezi sana kama tutakuwa tunaendelea kusubiri tu tamasha ndo wasaidiwe muda wote huu, ukizingatia watakuwa katika maisha gani, ili wafurahi kama tunavyofurahi wananchi, kama tunavyofurahi mashabiki wa Yanga. Ni lazima muda wote jamii ihusike kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu kama hao. Kwanza hakuna mzee Yanga, mimi nikwambie. Na ujana wa Debora sijui unatoka wapi. Kama vijana tuna vijana sisi, na mpira hauchezwi kwa umri, pamoja na kwamba asilimia kubwa umri unahusika, lakini hebu niambie, unaweza ukamchezesha kijana mwenye umri wa miaka 20 haujui mpira, atacheza na umri wake?
Na kwa majina mimi naitwa Mwanja Ernest Furaha, ni shabiki wa klabu ya Young Africa. Malengo ya tamasha letu hili ni kushiriki na jamii kwa masuala mazima ya michezo kama mnavyoona. Tunaendana na ratiba yetu ya kitaifa ya klabu yetu ya Young African kama kusapotiana kwa pamoja kwa ujumla wake. Inasaidia kwa sababu inaongeza morali kwa sababu Yanga kwa ujumla ni timu ya wananchi. Kwa hiyo ni lazima irudi kwa wananchi, irudishe kile kidogo ilichokipata kwa wananchi. Mimi kwa kikosi chetu cha Yanga kwa kweli ukilinganisha na hawa watoto wa jana bado hawajafika popote, bado hawajafika popote. Hao ni watoto wadogo bado.
Kwa vipigo viko pale pale.
Vipigo vipo pale pale. Iko pale pale kabisa, pale hakuna kulala.
Tunaelewa kwamba usajili wake uko vizuri, alafu pia kuwaongezea mikataba wale wachezaji ambao imewabakiza wako vizuri. Na juzi tumeangalia ilipokuwa inacheza na Kaizer Chiefs ilifanya matokeo mazuri kwa kuwapiga 4-0. Alafu lingine kuhusu masuala ya jamii inayotuzunguka, tumeona kwamba mashabiki wa Yanga kata ya Ughandi ijaribu kusaidia watoto wanaoishi mazingira magumu kwa kuwapa madaftari pamoja na kalamu kwa shule tano ambao ni shule ya msingi Kumese, shule ya msingi Ughandi, shule ya msingi Laghanida na shule ya msingi Semfuru na shule ya msingi Muhuvi. Kwa hiyo ndio malengo hasa, pia kuunganisha undugu, ujirani na mshikamano katika wananchi wanaoipenda Yanga.